Katika ukaguzi, naomba mama mmoja na baba mmoja mje muone hili gari. Mnaona hizi tairi? Tairi zimekwisha, zinachoma zote hizi tairi ni mbovu. Nadhani mnaona huku ndani. Sio dharura. Tairi nne zote nyuma matairi yamechomoka, yanatoka mawaya. Mimi nimechoma hapa. Matairi kwa mabovu, ulishaongea na bosi wako?
Matairi nishaongea naye.
Na kwa nini sasa unaendesha gari bovu kuhatarisha maisha ya Watanzania? Ni kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya nini?
Ni kwamba ameniambia niende ofisini tena kufunga, sasa bado sijafika.
Kwa sababu hii tairi huwezi kuniambia zimeharibika leo, sio la leo.
Sio dharura hii.
Basi la kampuni ya Zakaria linalofanya safari zake kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara kuelekea mkoani Arusha limezuiliwa kufanya safari zake kufuatia matairi manne ya gari hilo kuwa chakavu kiasi kwamba linahatarisha usalama wa abiria pamoja na watumiaji wa basi hilo. Akizungumza wakati wa ukaguzi na uzinduzi wa wiki ya usalama barabarani, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Manyara ameeleza namna ambavyo basi hilo linaweza kuhatarisha usalama wa abiria, huku akiwahamisha abiria hao katika gari lingine na kumweleza dereva wa basi hilo kuto kuendelea na safari mpaka gari hilo liweze kufanyiwa marekebisho.
Ahmed Musa. Dereva Zakaria.
Dereva gari gani?
Gari yangu ni mbovu na shida ya tairi na breki.
Tairi zote nne sio?
Tairi zote nne za nyuma.
Makosa mengine uliokamatwa nayo yataje hapo.
Naam.
Taja makosa yote uliokamatwa nayo na dereva.
Kwa swala la breki nimelijua kuanzia jana. Baada ya kufika porini kule breki kwa zikawa zina shida.
Kuhusu kuzima gari unazimia kwenye choki, uzungumzie hilo.
Kuhusu kuzima gari kwenye choki, hii gari system yake ya umeme ilishatolewa, ilishakanseliwa. Kwa hiyo waga nazimua kwenye
Na kuwasha
kuwasha na kwenye nani?
kwenye switch.
Kwenye switch kawaida.
Wewe kama dereva unaona ni sawa, ulishamwambia bosi wako?
Hiyo swala la kule kuzima gari analijua kwa sababu ni vitu ambavyo alikanseli wenyewe kwa sababu ya nani? Mfumo kwenye hizi barabara zetu za vumbi, mfumo wa umeme unakuwa unasumbua sana kwenye nani.
Na matairi kuwa mabovu, ulishaongea na bosi wako?
Matairi nishaongea naye.
Na kwa nini sasa unaendesha gari bovu kuhatarisha maisha ya Watanzania? Ni kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya nini?
Ni kwamba ameniambia niende ofisini tena kufunga, sasa bado sijafika.
Kwa sababu hii tairi huwezi kuniambia zimeharibika leo, sio la leo, sio dharura.
Sio dharura hii.
Tairi nne zote nyuma matairi yamechomoka, yanatoka mawaya. Mimi nimechoma hapa. Lakini ina maana ulikuwa anazo.
Ni kweli taarifa ya tairi anayo. Ndio.
Kwa hiyo unaogopa ajira kufukuzwa, unaogopa. Na nishawaambia madereva kwamba ukitaka kufukuzwa na gari kwa sababu umetoa taarifa niambie, tumwambie mwenye gari. Kwa hiyo unaona kukamatwa hapa ni sawa au sio sawa?
Kama mimi nakiri ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Na hatukuonei. Tumeshusha abiria, tumepeleka kwa yule mwingine.
Kweli amnionee.
Wale abiria wanatakiwa, mwenye gari ya Simanjiro anatakiwa alipe pesa yake, na pesa mnaweka mafuta ya shilingi 10,000 10,000 kwa nini?
Hamkunionea.
Basi kama hili unaweka mafuta hapa, unaweka mafuta hapa ya vidumu. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaweza kusababisha matatizo ya wizi wa watu kuibiwa mafuta kwenye magari. Kwa sababu wanaowauzia mwende kwenye kituo cha mafuta, mnaweka kwenye vi petrol station vya kienyeji. Lita 10, lita 20 mnaweka kwa sababu gani?
Ni taratibu wa ofisi yao ni kwamba.
Unaona utaratibu wa ofisi. Ofisi kubwa kama ya Zakaria inamwambia dereva ukipata nauli ndio uweke mafuta, sio uweke mafuta kuanzia mwanzo. Kwa hiyo tunaibia serikali. Hao abiria wakati tiketi mtandao, mtakiwa mkate tiketi mtandao. Kwa hiyo ina maana nyinyi mnajilipa posho wenyewe kupitia abiria ambao mnapakia. Huu ni uhuni. Mnafanyia uhuni serikali, mnaibia serikali. Nitawasiliana na watu wa LATRA kuhusiana na hili, hatutakubaliana nao. Magari ya Zakaria kama yote ndio taratibu za ofisi, tutaomba LATRA wayafungie. Hatuwezi katu tukafanya biashara kiuni namna hii. Tunaumiza abiria kila siku, abiria wanakufa, abiria wananyanyaswa, abiria wanafanya nini kwa vitu kama hivi. Ni bora upate kazi sehemu ambayo inahusika, sio namna hii. Mimi nikushukuru sana mkurugenzi wa Simanjiro Express kwa moyo wako na upendo wako, kwamba kuliko hao abiria wakae wasubiri gari tu useme litengenezwe matairi manne, libadilishwe su breki, libadilishwe, kwa sababu halina hata breki, kwa maelezo ambayo nimepewa na mtaalamu. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuwachukua abiria, muendelee na safari, alafu mtajua ni taratibu gani mtafanya kwa haki yako kwa wewe kupata kutoka kwa mwenye basi, lakini tusiweze kuwachelewesha hao, kwa sababu tukisema mlolongo wa kupata pesa itakuwa ni ngumu, kwa sababu unavyoambiwa na abiria kwamba hata gari ilikuwa inajazwa mafuta kidogo kidogo. Kwa hiyo ile hela ambayo ilikuwa inalipwa nauli ndio ambayo inalipwa kwenye hii. Lakini kitu kingine, serikali sasa hivi inasema tiketi mtandao. Kama inasema tiketi mtandao, nyinyi mnakata tiketi za makaratasi, msikubali. Mkikata tiketi za makaratasi, serikali inaibiwa, mwenye gari anaibiwa na nyinyi mnaibiwa. Kwa sababu hela elekezi zote zimetengenezwa na watu wa LATRA kwamba kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ni lazima tulipe pesa kwa tiketi mtandao. Lakini wanatika tiketi makaratasi, ndio maana mnaweza kukata nauli. Na mimi nitaomba watu wa LATRA wafungie hili gari.
Lisafiri mpaka lirekebishwe. Namba zake tunazo, dereva tunaye, kadi ya gari tunayo na tutalishughulikia jinsi inavyopaswa. Kwa hiyo niwatakie safari njema, mtu wa Simanjiro nakushukuru, na wewe kama kuna marekebisho yote kwenye magari yote, hakikisha magari yanakuwa salama.